Wanadamu wa mahali hapa, wanadamu wa mahali hapa, wanadamu wa mahali hapa, tumekuletea habari za Yesu Kristo, tumekuletea habari za huyu Mungu aliyekufanya uwe mzima kiwango hicho, aliyekufanya uwe mzima kiwango hicho ambacho pasina shaka hata leo hii upo mahali hapo unatembea kwa uwezo wake, upo mahali hapo unaongea kwa uwezo wake, upo mahali hapo unaishi kwa uwezo wake. Huyu Yesu alitufia bado yupo, huyu Yesu alitufia bado yupo. Tumekuletea habari zake ya kwamba uwezo wake kuokoa, ya kwamba uwezo wake wa kuponya, ya kwamba uwezo wake wa kuokoa bado upo, bado upo. Kazi yake ya kufa msalabani haikuwa bure, kazi yake ya kufa msalabani haikuwa bure. Damu yake iliyokufa msalabani, damu yake na thamani yake, aliona ya kwamba ni vyema apoteze thamani yake. Bado yupo anaishi. Ni wewe tu kufungua moyo mwanadamu, ni wewe tu kufungua moyo mwanadamu, ni wewe tu kufungua moyo mwanadamu. Lakini bado Kristo yupo, lakini bado Kristo yupo, lakini bado Kristo yupo. Anaishi hata sasa, anaishi hata sasa, anaishi hata sasa, anaishi hata sasa, anaishi hata sasa. Huyu Baba aliyetupenda, huyu Baba aliyetupenda hakuona vyema ya kwamba, hakuona vyema nikae mbinguni peke yangu, akaona hapana, hapana, akaona hapana, hapana, hajatufia wanadamu wote, lakini ni wewe tu kumkaribia wanadamu. Sikiliza nikwambie, wanadamu, sikiliza nikwambie, siku zote mwanadamu anapokuwa hai, anapokuwa ni mzima, anapumua, anapokuwa anaisha, anakula, anapokuwa ni mzima, huwa anapenda kulinga sana. Lakini nataka nikwambie ya kwamba maisha bila Yesu, maisha bila Yesu, maisha bila Yesu, maisha bila Yesu. Nakumbuka habari moja Nuhu, nakumbuka habari moja Nuhu, wakati msawa watu wanachanga safina, watu walicheka sana, walicheka, wenye kucheka walicheka sana, wenye ujuaji walijua sana, lakini msawa watu wakanajenga safina. Baada ya pale, Biblia inasema ya kwamba mvua ilipoanza kunyesha, mvua ilipoanza kunyesha, gharika lilipokuja, ile safina ikaanza kuelea na kuzama. Watu wakaanza, "Tufungulie," lakini mzee alijibu jambo moja ya kwamba jambo hili sikufanya mimi.